Emily, ulipata bwana?
Wow, Jose.
Ulipata bwana? Enye wataenda kwa kofi wa kunywa wa discuss ndiye anaenda kuombea. So already, are you getting?
This person has her own life, has her own future. There's what she wants. Kila mtu ako na dreams na passions zake.
Tell me about MC. Because nimeona unafanya kazi ya MC kabisa, Emily.
Niiteni vitu tu corporate graduation, vitu tu zenye hazihitaji a lot of emotions. Niko tu sawa.
Hello, hello and welcome, welcome to this program, Story Ngori. Eish, my friend, Story Ngori. A long time before tufanye Story Ngori, na tumeingia kwa Story Ngori, tuna Story Ngori. Kuna swali nimeulizwa na guest wangu leo, lakini nitawaambia ni gani, but ni Story Ngori. Anyway, karibu sana kwenye Story Ngori. Na before we start, ile kitu mi hukuambia, the only thing you can do support this ministry ama this channel ni kusubscribe, kulike na hata kushare. Alafu if it's possible, andika tu message pale, comment, tuambie kitu. Maybe it can help us improve a lot. We kwenye Story Ngori manzeni long time huyu mtu tumefanya job na yeye, tumekuwa na yeye. In fact, mi ni mentor wake, lakini saizi nikaa kalinipita. Anyway, ni sawa. Ukimtaka sana yeye hupatikana kwa podcast. Let me just not introduce her, lakini ni kwenye tulikuwa fanya kazi na yeye Mispa TV. Nilikuwa kwa ninamuita binti wa Kiafrika aliyeumbwa akaumbika. Rangi yake
Imeimprove. Tafadhali, rangi imeimprove.
rangi tuache. Ana tabasamu ya kutoa nyoka pangoni na kuiweka mpangoni, na sio mzuri kwa sura tu, mbali ana moyo safi. Yeye anapenda watu. Emily Wanja, long time.
Aki, honestly, nilikuwa nimemiss your intro.
Let me tell you something. Mi ulitoka Mispa TV ukaniwacha kule, and if there is something I do, hata bibi yangu anajua, ni kumiss Emily.
Oh, me too. Me too.
You know, we worked for almost 4 years.
4 years. It was 4 years.
4 years, kila asubuhi tunakutanaga kwa studio. 4 years. It was a good experience na ilikuwa kufit sana, one of the best experiences.
It's one of the best. Yeah.
And nikatoka, Emily akatoka. Karibu sana kwanza, salimia mtazamaji.
Asante. Tumedhania tuko studio.
Tukaa tuko studio.
Studio hiyo ingine, studio A.
Yeah.
Hi guys, mko aje? Mko fiti? Mimi naitwa Emily and I'm happy to be here finally. Hii tunafaa tuite reunion, Jose.
Yeah, hii ni car reunion.
Hii ni reunion bana. I had really missed doing this with Jose. It was an amazing 4 years.
Yes.
I learned a lot. Indeed, you are my mentor. Sitaki kusema sana cause Jose nakujua unaweza chachisha. Lakini ndani ya roho najua we ni mentor wangu, lakini sitakai kuitangaza sana. But yeah, you're my mentor and I am so grateful and I am proud of you. This is beautiful.
Yes.
Nimekuwa nikiona online niko, uwe, uko nakuja lini?
Asante.
Nakuja lini?
Yeah.
Finally I'm here. So, good job.
Thank you very much, Emily.
Yes.
And people, unajua hata tukimaliza, nakumbuka tulikuwa maliza mwaka tunaambia watu the things zilikuwa zina happen behind the scene and all that. Na kuna vitu mingi manze ngori ngori kwa studio zo happen.
Aki. Uwe.
Na hata saa hii tu before tuanze hii kipindi kuna tu story ngori tu ime happen hapa. Because for your information, my wife, bibi yangu ndiye anakuwaga producer. Yeye ndiye urekodi hizi vitu. It's done by my wife.
Set up from setup.
From setup, by the way, kama tumekaa chini. Kama kwanza mimi kama nimeketi chini. Because I was taught na mtu alinifunza mambo ya studio wa kwanza, aliniambia shika kazi yako. So mimi nimeketi chini, yeye anatengeneza from setup. And Emily tumeingia akiniuliza swali.
Yeah.
Jose, by the way, huwa unakuwa proud of your, I want to tell you in public, I'm very proud of having a supportive wife.
It's a blessing to have a supportive wife.
It is a blessing.
Out here, people are suffering because you find one of your spouse, you got married, but you don't share the same vision.
Yes. Kabisa.
So it's like a competition. And that's the worst thing.
Yeah.
I'm not yet married, but I know that's one of the worst things that can happen to a marriage.
Na and I want to tell you that sometimes ilikuwa the sacrifice ile amefanya ni moja, ati haisi line yake hata kadogo.
By the way, that's something that you really should appreciate. She had to learn this for you.
Yes.
Jose, she had to. Wacha nirudie tena na nikae vizuri. Jose, she had to learn this for you. To support you.
Emily, umekuja kwa studio si kuharibu ndoa. And let's go direct to our topic of today. Emily, ulipata bwana?
Wow, Jose.
Ulipata bwana? No, tuliwachana last time, haukuwa married and I was praying for you.
Nilikuwa single.
Nilikuwa ninauliza watu vijana ni nini mnajifunga? This is a lady amekaa vizuri, roho safi, mcha Mungu. Emily, you had all the qualities. So ulipata?
Bado sijapata.
Ah. How do you feel wakati unaulizwa? Kwa sababu there is this ka question enye sisi uliza Emily bado, Emily bado.
Yo. Hey. Bado. Alafu kuna wenye wanapata audacity ya kuja kuniuliza direct to my nose. Hata si direct facing me to my nose.
Yes. How do you take it?
We, it depends with how you bring it, Jose. Kuna mtu kama wewe venye utaniuliza, najua you are asking from a point of you're my friend and you're just concerned. By the way, how far is your life? Like, tunakuja, you know, there is a way you can ask. Lakini kuna mtu atakuja na ubaya. Na mi nitakupatia kwa ubaya kenye umekuja nako. So it depends with how you bring it. If you bring it from a place of love and care, I will respect that and I will answer you with love and care. But if you bring it out of ni nini, ujui unachelewa, ujui miaka ime hey, tuko na majibu. By the way guys, tulikuwa tumejipanga tukikuja ushago. We came prepared with answers. So auntie wenye mko na ubaya, we are ready for you. We are ready. So come slowly.
But Emily, let me cut you short.
Ask nicely. Eh?
The ubaya you are talking about, tuseme the ubaya, hiyo ubaya, that is, tumetoka from different background, environment.
Yeah. I understand that.
Maybe hiyo ndio sasa ana feel kuuliza.
But uliza vizuri, maisha ni yangu. Uliza vizuri. Usikuje na ubaya, Jose.
Sawa basi, mimi pangu nimeuliza na uzuri.
Yako najua, si nimekujibu vizuri.
Sasa ujibu saizi kwa nini imehappen? Wewe umeexplain kwa nini. So me I've asked a question. Bado hujapata mtu?
Bado sijapata mtu, Jose, imagine.
Do you know shida iko wapi? Because you are supposed to be having a man.
I'm some guy, I'm supposed.
You are supposed to be having, hata kama si kuoana, at least uko na boyfriend.
Ako umeniuliza kaa bado niko single, and we know being single is you're not yet married.
Oh, haya. Yes.
So mkiuliza mtu if you are single, be careful because I will answer you.
Sitaki story mingi. Ako. Sitakuuliza anything.
As long as Jose I'm not married, I am single.
Ndio sikatai, lakini kuna mtu mwenye amesuggest, unaona.
Kuna mtu mahali.
Ah, okay. At least sasa I know my sister is normal.
Kuna mtu mahali.
Unajua ni vibaya unaweza kaa hivi unapata no, I've had friends wenye haulizwi, akiulizwa analeta shida, and this problem ilikuwa kwa Emily, anakuambia ukweli, hii shida ilikuwa, na I think we had talked about this thing. Hii shida ilikuwa sana sana iko kwa church.
Yeah, kwa wasichana wenye wako church.
Wako church. Msichana mwenye ako church, before Emily aendelee, msichana mwenye ako church anakuja anaulizwa aje na chali, ni aje si twende kwa coffee. Msichana wa church anasema acha aende aombe, let me go pray over it. Huku nje anaulizwa tena coffee, enye wataenda kwa coffee wakunywe wa discuss, ndiye anaenda kuombea. So already, are you getting?
It depends.
Already anaenda kuombea already kitu yenye wamediscuss. Wewe wa coffee wakugojea uende uombee uonyeshwe kama uende coffee inafanya nini? So of course sisemi ati uendage tu coffee coffee coffee, but kuna ile coffee haufai kukataa.
Yeah. Kuna yenye hufai kukataa na kuna zingine unaona hiyo ni waste of time. So lazima mtu tu ajijue.
Of course lazima ukuwe na hiyo.
Like, unajua watu huwa wanasema like you just, okay, as a woman you just don't have to accept everyone who comes your way because he's a man.
Sure.
Just as a man is also not supposed to accept any mwenye anakuja their way.
Woman.
So kila mtu ana, as much as a woman is also a helper to every man, also hii inakuwa union. And for union to happen, ni both of you, you come together, unless you have to agree. You have to be in oneness whatever you are doing. So kama like in your state, in the state of you and your wife, unapata your wife is supporting you and pia we una support your wife in her own dreams because she has her own dreams. So we are also humans. We also look as much as we are being hunted, we are also seeing who is worthy of this capturing of the hunting. Sijui kama ina make sense. Who is worthy of this hunting?
It is making
Because I had a recent case and I posted it on my status. So this guy, I'll say it. I've healed from it, but let me just say it to get it out as a message. So just say, I wake up one day, hata ni hii wiki, on, was it on Friday? On leo ni Thursday, on Tuesday.
Thursday.
I wake up, I check my Instagram, my Facebook. Sometimes huwa unapata messages, so you just check who is saying hi, who has joined and is now a friend, vitu kaa hizo. So I see a message and I'm curious, so I check it out. And this message took me by surprise because it is someone who I once knew, na akajaribu kunikatia. But honestly, values zetu hazikuwa zinaandamana. Because I also check for values. As a man also checks for values in a woman.
You know.
So values zetu simply were not aligning. So I told him one thing about me, I go and tell the person up front. If it's a no, it's a no. I don't like wasting people's time. I will not date you to see if it's going to work. Mi kama nishapata values zangu, hapana. Done. So I told him up front. Akanisumbua, akanisumbua, akanisumbua. Mi namwambia tu hapana. And then at that time, I had someone. So siwezi kudate na ni date mtu mwingine. So I was like, hapana, actually, I'm in a relationship. Jamaa kusikia, that was 2022. 2023 ndio nilipata, according to the messenger yenye alituma ama message DM, napata akalikuwa amenitumia something like nakupenda, hata nakuonyesha ndio hii. Nakupenda. So mimi hata sikuiona. So sikuiona, hata sikuwa nimefungua. Haya, ikakuja tena naona on November hii mwezi akasema hi. Napataga highs nyingi sana kwa DM. So uko zile za okay, hi tu, hi tu, hii hata sikuiona. Sasa hiyo Tuesday jamani kaa alikatch. Naona ametuma messages ngapi? Mbili. Jamaa sema kukatch. This is what this person wrote. Nilikuomba marriage, ukaninyima. Hautawahi olewa, utaishi bila mume na bila mtoto miaka yako yote. Here is the message. This is a man who had asked me out.
Me, I'm not looking at the message. I'm looking at huyu simjui yenyewe.
Unaangalia jina yake. Hey, like honestly, imagine I was so pissed, nikasema Mungu asanti, I never married this man. Because imagine such a man as a husband.
Yeah.
That's why I was saying our values were not aligning. Such a man, kama ako na audacity ya kuja kunilaani, hiyo laana, one thing, haiwezi work.
Haiwezi, haiwezi.
Haiwezi work kabisa. But at the end of the day, I just told him, nakanusha chenye umesema na nakuombea upate mke mzuri na upate hadi watoto. I just blessed him cause nilikumbuka kwa Bible, by the way, tunaambiwa ubariki wale ambao wanakulaani ama your enemies, you just bless them.
No, in fact there is a msemo ya Kigujarati. Okay. Hata kiwete akikukunjia ngumi, piga magoti umuombe.
Kwa sababu what else can you do? This is someone who is hurt.
Yeah.
This is someone who is in pain. So I was so pissed, and I took it to my status just as, was it, I don't know if it was a warning or just an enlightenment, I don't know. I just told men, if a woman says no, remember she's not a robot. She has also her mind. She's not supposed to accept every dick and Harry who comes her way. I know we are told to submit and all those things that happen, but at the end of the day, remember, this person has her own life, has her own future. There's what she wants. Kila mtu ako na dreams na passions zake. So huwezi kuja tu from anywhere and you start demanding for something ati lazima, lazima huyo mtu akuoe.
Kuna wasichana bilioni nje.
And also I think the problem, and I had the same problem, ni kujiamini. Ati unajiamini sana, hauyuko supposed kuambia mtu kitu akatae.
Exactly. Ai.
Coming with that attitude, and I urge men, we mwanaume mwenye uliandika hii, I know Emily prayed for you.
Yeah. Yeah, I blessed you, by the way.
Mimi ni ile tu nimeshikwa kidogo, otherwise nimefikisha miaka ya kulaani.
Usimlani.
I was almost cursing you because you are shaming men.
No, don't do that.
It is not a must.
Yeah, it's wrong.
That's not a gentleman. A gentleman should not do that. In fact, I pity mwenye utaoa because wewe unaonekana if you don't change tabia yako, you will curse your children.
And I thank God because I'm surrounded with good men, with gentlemen. Immediately I posted this on my status, men came saying, I am sorry on his behalf. That was wrong.
Yes. Yes, it was wrong.
By the way, I got so many. And to all those men, I know you're watching, thank you. It really healed a part of me.
Yes.
Because I was like, oh, not all men are bad. Not all men are immature and everything. So I know there are still good men out there.
Yes.
Exactly. So please just be considerate. If a person says no, she's not a robot.
And as your mentor, next time when you experience such a thing, as you put it on your status, DM
Hadi majina.
your mentor. I deal with such men in another
By the way, msinichezee. I have a mentor here.
ni deal na yeye huku kando kidogo, nimwonyeshe I style up kidogo because and it is okay and I'm sorry for that, but hiyo kitu haiwezi kuaffect in anything.
Msicheze. Hapo kando. Aki hata sikumwaibisha. Hata sikuonyesha jina yake. It's okay. Uh-uh.
It is good to stand. Mungu hata yeye anataka mtu mwenye ako na msimamo. You stand, utafute values zako because marriage si kitu tu.
Exactly. Wait, that's a whole lifetime.
Marriage, that's a whole lifetime. Na hata kama iko na challenges zake, sometimes you sit down na mnazisolve. I'm happy that at Mizpah House of Prayer we attended a couples meeting and we were taught, we were taught, we were taught.
Yeah. I saw.
I was happy because I was seated there, my wife and I, and coincidentally, just because the guy talked about the character, unajua sanguine hizo zote, so kulikuwa na type A na type B, and yangu ilijionekanisha, type yangu ilitokea bila yeye alijui, but ilitokea and I became the example of that type na hanijui.
Uh-huh. Unajijua.
So yangu mi nilijua haifichiki, yangu haifichiki hata kidogo.
Yako iko. Yako iko.
And we became friends na yeye hata tukikutana naye ananiambia, "This man, this, I want you to all my seminars."
Uh-huh.
So na nikaelewa vitu mingi sana that huyo mtu ako na kule alitoka na ako na venye anataka na kuna vile yeye ako.
Yeah.
So it is either you understand that person ama uishi ukijaribu kumrekebisha na hatarekebika.
Yeah. Imagine.
It's either you understand hivyo ndio ako na uendelee.
Yeah. Yeah. Yeah, that's so true.
Kukuja mahali ati una change, saa ingine mi naona tu ni miracle ya Mungu because mi kabisa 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 mimi bibi yangu ni introvert.
But she's trying.
Mke wangu ni introvert.
She's trying.
Mimi ni ule katu saizi hata ameadapt. Do you know mimi I used to carry my wife na gari, tunaenda, in fact nikimkatia kwenye alikuwa naishi, nimeenda nimemchukua, tumetembea na yeye kwa gari, tunatembea kwa gari, naona maboys wakicheza kwa uwanja, vijana wakicheza kwa uwanja.
Uh-huh.
I'll tell her kindly, nisamehe tu nifanye kitu inani mchecheto, kuna mchecheto inaniwasha, nishuke gari nimwache kwa gari.
Unawashwa. Unawashwa.
So she used to take kuchukua laptop. By the way, hata hakuwa ananiangalia, hakuwa anashughulika. So niende pale niambie maboys to dance na maboys
The real you just comes out.
na sijamuoa, but so I was wondering alasindo sasa huyu
Yeah. At least aliona what she's going to deal with. Unajua alipewa grace ya kila mtu bedhi anakuwa na grace yake.
hiyo ni neema tofauti,
Hiyo wewe ulipewa mtu ako na grace yako kivyako.
kwa sababu hapo kwao watoto hajui yeye, hajui, yeye hawajui, na ameishi kwa hiyo ploti.
Wewe unawajua wote.
Mi natoka, watoto wananiambia aje ati, "Ah, ding dong, uncle ding dong," hivi.
Na wewe na nickname zaki.
Hawanijui. No, mimi hawamjui na yeye ndiye ameishi hapo. Mi niko na tubeste huko kwa hiyo area, and that is me.
Aki. Yeah.
And tafuta hizo values. And ladies out there, usikimbie, na ni vizuri uitafutie Kwa I know you have a lot na ndio nilikuhost hapa, si mimi nilikuwa ninaongea sana. But we need to have, I am aware of that. But kabisa Emily. No, we need to have, umenipata? Lazima tukue tupelekane na nini na mpaka age. God help me to count the numbers of the days of My life.
In my life.
Ndio nijue kati hapa na hapa niko suppose sasa kukatiwa. After hapa pa kukatiwa, because ukiendelea hivyo utaenda mpaka ufike mahali pale pa nipate tu katoto kamoja tu kwenye tu katatoka.
Imagine. Exactly.
Yes. So Emily, karibu sana, hatujaanza kipindi. Sasa I think ndio sasa tunafaa kuanza kipindi.
Hatujaanza.
How is ulienda wapi?
Ah, good question. I've been asked this question so many times.
Yes.
And I don't want to use the word relocated, but I found I am a student. Let me answer it this way. I am a student. I'm still in school. And so there was an opportunity for me to get an internship for what I study. So the opportunity came. Why not? I talked to my bosses. I told them, and they were like, oh, sawa, kama imekuja masomo. One, I appreciate Apostle JC Karanja. He's a father. He's an amazing man of God. So he was like, umepata mahali? Sawa. Nakubariki na kufungua kwa baraka. And that's how I went. It's been almost 11 months actually. Yeah, it's been almost 11 months. And then jana tulikuwa na mtu ambaye anaitwa Kimotho, one of my co-hosts. Alikuwa zile za, by the way, it's been 11 months. And then niko, guy, hiyo time imeenda haraka aje. So yeah, basically I've been in Nairobi. Sorry, I've been in Nairobi, continuing pursuing my studies and other things as well. Podcasts, vitu kama hizo. Just building my brand, building myself, and building God's kingdom.
Wow. And I've seen you in different platforms.
Yeah.
Tell me about MC. Because nimeona unafanya kazi ya MC kabisa, Emily.
Hey, uko up to date.
Yes.
Uko up to date.
Yes.
So MCing is one of my friends. One thing, hata before nisema one of my friends, you continuously told me about it, but nika haiko imeload kwangu. I remember so many times Jose would tell me, Emily, unaweza MC by the way. You are a good MC. Na niko hata ka ni corporate. I used to fear being an MC in weddings, burials, because I know myself. Naweza kuwa mtu emotional kidogo. So kwa mazishi, naweza pata MC anaanza kulia.
Talia.
Anashangaa wewe ndio unafaa kuwa ukitu console hapa. So mimi, anytime I would hear the word MC, I knew what it was all about, and I was like, uh-uh, I'm not cut out for that. So recently, one of my friends was graduating, so she was like, Emily, unaweza kuja kuwa MC? Sijapata MC, so kuja ufanye hii kazi. I'm like, sijaifanya, but it's okay. So nilienda, nikafanya, na actually it's in me. So it's tomorrow I'm also going for another job.
Aya.
Another MCing job.
Hey.
Mkiwa na, lakini tafadhali mimi sitaki mazishi na sitaki harusi. Niiteni vitu tu corporate graduation, vitu tu zenye hazihitaji a lot of emotions. Niko tu sawa.
I remember I even shared some notes.
You actually shared some notes, and you know I used them where I was.
Yes. Yeah.
Nilizitumia honestly, and I really appreciate you, Joseph, for that, because you saw something in me, and I was not open, I was not open up to receive whatever you saw. But saizi Mungu ni nani? Anacheza kaye. Na pia timing pia was different.
Yeah. And I believe once uta grab that opportunity for MC, lady MCs sio wengi sana. Na wale wako, wale wenye wamehitimu kufanya ile kazi ni wachache. And I still, you see, MC ni mdomo na ni sauti.
Yeah.
Once unaweza kuproject sauti yako kwa watu, they will listen to you.
That's so true.
Ukiweza kucommand crowd, they will listen. Sasa hii ingine ni content.
Yeah.
Content ni hii yenye tunafanya. So you must have, ukikuwa na hiyo content, that there's something that I know you have, ni hivyo.
Exactly. Yeah.
Na ujue tu kucommand, then you fuate tu few things, you can actually make a good MC.
That's true.
MC, Emily, the last time I checked, you had given your life to Christ.
I still
Na sisemi ulienda ukaichukua.
Sioni ka sisemi ulienda ukarudia. But you see, uko posta hapa, Emily ndio ule ni mtu wa church. Vitu zenye Emily anapost sijui ni wako na kesha. Emily sijui amepost wako na Mispa maombi and all that.
Tuko Mispa maombi.
Then all of a sudden Mambo Mseto.
Wow, just say you had to bring that.
Posta Mambo Mseto. I saw you kwa Mambo Mseto. Kasema Emily na Bongo.
Kidogo ameenda akafanya ile 360.
Ameenda na 360 pale ameenda kuchapia Bongo. So I was waiting for you kusikiza Bongo.
Kusikiza.
You went to Mambo Mseto, which I believe ni iko bado na William Tuva.
Yeah, I did. Hey, but hiyo nini, hiyo segment ni Kadot.
Oh, Kadot.
Seli Kadot ni anaihost. Wanakuwa pamoja. You know, it's a weekly show.
Okay. Yeah.
So wanakuwa mi segment vitofauti.
Okay. So kuna hiyo segment yenye inahusu what did you do go to there?
It was about women empowerment. So hiyo segment ilikuwa inaitwa WCW. Hiyo kitu huwa inamaanisha nini by the way? Women something, women something, women something. Women Crush Wednesday, exactly.
Oh.
So it's all about celebrating women.
Huyo ni bibi yangu amejibu.
Imagine bibi yako na wewe ni mnoma.
Endelea.
So Women Crush Wednesday. So it was about women who are doing something in the society. And so I had the opportunity to also go and talk about what I'm doing for the society.
Okay.
And so what I'm doing for the society is that I'm a podcaster. I have a Christian podcast that has been there for 6 years.
Wow.
So basically I was going to talk about how it started, what are some of the challenges I faced, the support I get, just how it's going, what's the vision for it. Basically, that's just it.
Although I know you will give us maybe vision for it hapo later, let me continue because this is Story Ngori, and in order to give justice to Story Ngori, that is why nakuuliza hizi story hivyo venye tu ninakuuliza.
Yeah.
And a lot of people, by the way, missed ile nini yetu, collabo yetu ya Mispa, na ilikuwa kwa mzuri.
Okay.
You remember hata kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Stacy Magothe.
Oh my goodness.
That lady hata leo hii anakuaga friend yangu sana kwa Facebook.
Oh, Stacy.
Stacy Magothe.
We had a really amazing audience.
I thought utaenda kumtafuta ukienda Nairobi, but Stacy, she's in Nairobi.
But then she's in Nairobi. We need to connect. Stacy, we need to connect.
Stacy, yeah, Stacy and many more, many other people.
Yeah.
Alafu kuna time nilikuwa penda audience wa kwetu, they used kukuandikia, ambia Jose awache kufanya hivi.
Yeah.
You know that was nice.
Yeah.
Ambia Jose, even somebody pia aliniandikia akasema, but that was so, ilikuwa personal sana. Ati huyu jamaa achenchigi hizi nguo. And I was like, "Ah, hapana." I talk, kuna mwenye alisema, kuna mtu aliongea kuhusu nguo na mwingine akasema aje, he talks so much about himself.
Wait, what?
And you remember tulikuwa tunaandikaga tunasema, tulikuwa sema disclaimer, we will not import examples.
Oh, yeah, hiyo nakumbuka.
Kama tuko na examples hizi zetu, real life examples, hatuta import.
This is, yeah. Yeah.
Haya, tukiendelea na story, how is Pastor Naomi? Why I want that lady here.
Reverend Naomi, as she alipanda cheo. Right now she's Reverend Naomi. Uliachilia hapo?
Okay, yeah, hapana.
Alipanda cheo. Mungu ni mwaminifu. Oh my goodness. You know, people who come to your life and they add so much to it. Yenye unaambia Mungu, by the way, ulijua nitazaliwa Kenya na ulijua nitalelewa mahali panaitwa Nakuru na hawa ndio watu utaleta kwa maisha yangu. Kama kuna kitu nashukuru Mungu, it's to have such people in my life because wamenishikilia. She's amazing. God is elevating her even more. Guy, naongea kizungu nyingi kwa channel yako.
Endelea tu hapa, mi sina shida. Wanaoangalia wanajua lugha ya Kimayai, hawana shida.
Sikuwa nimeongea Kimayai. Lugha ya Kimayai kwa wingi.
Yeah.
Yo, we Kiswahili. Sawa. So basically she's doing well. God is elevating her even more and more. Right now, doors are opening. She's into media stations, sharing God's word and also sharing, you know, she has an amazing testimony. So sharing the testimony, speaking about God, Mungu bado anazidisha kwa neemesha hata kimaisha, everything, the church is well, and kila kitu iko sawa so far I can say. Yeah.
And next week Probably nitakuuliza tu kwa heshima ujue vile atakuja.
Next week.
We do a program, watu waone Reverend Naomi Mule, ninauliza ni nani.
Finally, yes.
Yeah, we can try and do At least kuna story yake ambayo ni fit sana.
We can plan that. Ana, Ako na amazing testimony.
So Emily, before, because tuambie mtazamaji, we are only tunalay foundation ya something that maybe we'll do kama mwezi moja, mimi na Emily we'll do something. So leo nikaa kulay foundation tu ya kitu fulani yenye tutafanya. But Emily, you have a podcast. Ebu tuguzie kidogo, alafu hata before uguze, I know we have talked about this, about the young people and all that, tukiwa nawe kwa other platforms.
Yeah, I do.
But Emily, tuko hapa kwa politics and kuchukua kura and all that, na we ni Gen Z. Emily, usisimame kiti. Okay, basi usisimame ya siasa. What is your take on this?
On what exactly?
Gen Z, like now, Gen Z wana come up na kitu na sijui weka uko na bomu umepanga ukame up now, like this lady mwenye amehug mti.
Truphena, kudos, amemaliza 72 hours.
Truphena.
Kudos as we speak.
You see, like Truphena now, kuhug, vile alihug mti. What alifikiria nini? Hii mind ilitoka wapi? What do you think about mind ya mtoto kama ule? Na ni Gen Z, wanafikiria anything.
Gen Zs. All right. So one thing we need to understand is that this is a generation that has been brought up by mostly maybe millennials na au wengine.
Millennials, yeah.
Au wengine ni generation what now? X.
Hiyo wengine wana jina.
Your generation X. So you find these people have a taste of both generations. And these are people who are determined to change the outlook of things. When it comes to family, when it comes to, they've watched, so far tukona, this is the fifth government, ama the sixth.
The fifth government.
The fifth government. So wamewatch all the governments zenye zimekuwa zikikuja, na kuna vitu definitely, as I say, humans have common sense. People have their own minds and we see things. And so they've seen how their families and their parents have suffered on some issues. Na wako, imagine we are the change. And then tumeishi, tumelelewa tukiambiwa sisi ndio change. Mnakumbuka wimbo wa Michael Jackson? It was in this era. So we are the change. So hata shule unapata tunaambiwa we are the change. So tumeamua tuchukue hiyo we are the change in literal action. And so in whatever space a person is, ama whatever thing a person is doing, we are starting with us. Like the case of Truphena. Amesema ni mimi, mti ni mimi, si hata sitaambia watu watano kujeni to hug mti, ni mimi, I am the change. If I want to see the environment change, or if I want to pass out a message to the government or to the people saying we need to take care of the trees and the environment, then I'm going to do that by what the actions that I'm going to put out. And so basically Gen Zs are people who are now seeing the results ama the consequences of not speaking, because our parents were so quiet. So many things would happen. Na unajua mtoto akigrow huwa tunaambiwa monkey see, monkey do. Kwa hivyo mtoto amekuwa akiona mzazi wake anafinyiliwa mahali fulani yako. Kwa nini mama uongei na wewe ndio unafaa kuwa ukiongea? So for a long time wako hapana, something needs to be done and something needs to change. So anasema mimi sitakaa chini nione mambo fulani yakitendeka na nimetulia tu. Kwa hivyo nitafanya, na kama itatake mimi mwenyewe tu nisimame na whatever vision that I have, then well and good. And then pia thank God for millennials also, because kuna kitu huwa wazazi huwa wanasema, mimi nilisoma bila viatu, sitakubali mtoto wangu asome bila viatu. Mimi mzazi wangu alikuwa ananinyamazisha, ananikelelesha, ananifanya, kuna vitu millennials walieka mipaka wakasema I will not pass this to my generation. So one thing, Gen Zs wamelelewa na watu ambao wamewapatia freedom kidogo, ile ya you can speak your voice, you can tell me if you don't like this food, what do you suggest we cook? Unaona, wamegrow na hiyo watu kama hao. Kwa hivyo inamaanisha wamelelewa wakijua kuwa wanaweza ongea, they are a voice and they can actually be heard. So that's why tunaona all these changes that are happening.
And I think wewe unasema hivyo because watu wengine kaa sisi tunasema watoto wameharibiwa.
Petu siku si ati wamepewa that freedom.
Of speech.
Kwetu tunaona.
Yenyu ni kuharibiwa.
But anyway, my worry is, na tutaiangalia because of time, lakini my worry is, Emily, tuko na, what do we call, tuko na kitu yenye inaenda ina bend the law of nature.
Nini hiyo?
Heshimu baba na mama, utaona miaka mingi duniani na upate heri na miaka mingi duniani.
Yeah.
Now when this commandment of God yenye haitabadilika, itakuwa ni hivyo with the kind of ka character kenye kako, unajua haikuji penda baba yako na mama yako. Gen Zs wanatupenda, lakini unakuta kuna kitu inaitwa honor inaisha.
Oh, honor ndio inaisha.
Ile honor ikitoka, nayo ile principle ya Mungu inawaka.
Inawa.
Because nilikuwa naangalia Mungu, in fact ni leo nilikuwa nikiomba. Yesterday we were discussing something with a doctor friend of mine, he's called Moirore. Akikwambia kuhusu mind, yani kuhusu mwili ya mtu, hapo ndio nilikaa nikaona, yani kumbe Mungu anajua, Mungu ndio mwerevu kuliko kila kitu hii dunia. Yani you see, sometimes you realize na hizo nini realities zenye zinakufanya unasema guy. Yani Emily, computer yenye tunaona ikifanya maajabu, Mungu aliunda kwetu. Ati akianza kukuambia, you see what tells your mind, sema, because ni from mind ikuje iconnect hivi.
Yeah. Na connect na mdomo.
Sasa yeye aliniambia kuhusu stroke. Kaambia if you know the thing, ile gadget yenye inashikilia mdomo yako kuongea ni kitu kidogo sana, na ikija hivi unapata stroke. So sending the message hapa, ndio hiyo message ikuje hapa ni computer. So God created kwa maisha, kwa dunia, kwa Mungu, nature ya Mungu aliset obey your mother and father, honor imewekwa, imesetiwa na Mungu akawacha.
A whole computer in us.
So hiyo inawaka automatically, it is there working. Give and it shall be given back to you. Filled up, shaken, iko. That's a principle. Iko. Tendea wengine mema na wewe utatendewa wema.
All right.
So iko, it is there. Si ninaona ni Mungu hashughuliki, ni kama unless muende mketi na Mungu mwanze kusema hii system, mketi mchange system. Umenipata?
Yeah.
Mketi mahali mchange system.
Right.
So this system ninaihurumia kwa Gen Zs, Emily.
Kwa nini?
Kwa sababu inaenda ikitoa honor. Umeona? Honor upelekana na kauoga fulani. Uoga, why do we fear God and we love God? Because we honor him. Why should I then fear my mother and father? Si ni baba zangu. Lakini ile fear ni ati I will not do this. I fear my father, I fear my mother. I will not do this. You see, an honor ni mama yangu anakuja studio. Nimepanguza, nimeangalia takaa wapi. Umenielewa? I am doing, hiyo ni kuhonor, I'm honoring something. Ole wangu kwa hawa vijana. Imetokea ni kama vile wanafanya, hata kujibu watu, kuongelesha watu. So wameenda wametake, kuna wale wametake vitu positive, but still kwa negative it is still working. So my parents should understand. Nikienda kuchana gomba, hiyo si kitu ya kushinda akiniuliza. Kwani haizi understand? Nikienda job mahali, nimeenda kazi, kwani huu boss hajui jana kulikuwa Sunday, Monday siwezi kuja mapema, nilikuwa na hangovers, niingie saa 4, as long as nitafanya job. Si ni job yake anataka i happen. That is what they want. Kwani ni Crocs? Nimekuja ofisi na Crocs. Kwani Crocs ndio zinafanya kazi ama ni mimi? That is what wanataka tuelewe. And that's why unapata mtu tao na Crocs. Ajali kwani ni Crocs zimeenda town. Anyway, because of time, Emily, tell us about your podcast. And we have promised people that tuko huku. Tutafanya vitu before uende Nairobi.
Tuko huku for the time we are here. Just to answer in a short while, I mean few seconds actually, what you're saying, too much of something is poisonous. So unaona ile freedom of expression yenye mzazi millennial alipea Gen Z. Like unaweza niambia, unaona ile ya mtu anakwambia kama uko na shida niambie. If you have, talk to me. So unapata sometimes your freedom of expression, if a child is not trained well, inaweza go out of hand. So that's why we are having these issues of honor. So regulation ni lazima as we do whatever we are doing. And about my podcast, the podcast is called Growth in Christ Podcast. It's about our growth journey. Mtoto akizaliwa Jose, huwa anakuwa hadi anakuwa mtu mzima. Na pia vile vile sisi tukizaliwa kwa wokovu tunapaswa kukua.
Tufai kwa watoto, tufai kubaki kwa watoto. Like First Peter chapter 2 inasema, as newborn babies desire milk. Yeah? Watoto wadogo wanatamani maziwa. Lakini mtoto akiwa 5 years hataki hata kusikia. Ukiweza ambia mtoto wa 5 years ati enda unyonye, hataki. So there is growth. So the podcast is just about growing in Christ on a daily. So what we do is that we bring guests who kila mtu anakuwa amebarikiwa na neema yake. Mi najua neema yako ni ya imani, Jose. So nakuita, unakuja una encourage watu. Kuna mtu mwingine neema yake ni ya kuishi kwa utakatifu. So we bring all these guests together, na pia kenye Mungu anaweka ndani ya moyo wangu na kileta pia sisi wote tunazungumza. So inakuwa a community of just knowing more about God, basically. Yeah.
Wow, thank you very much mtazamaji, and because of time tunaomba tukome tufike hapo. Remember to like, subscribe and even share. Na usisahau kuweka tu comment hapo na mambo itakuwa fit. Thank you very much, Emily, for choosing.
Thank you for hosting me.
Asante. And we promise people we have more.
We can say that, not 100% guarantee because of a few things here and there, but there's definitely something that's coming up. So please make sure you stay tuned. Thank you for hosting me. It was amazing doing this with you.
So it's a guarantee. Yeye ndiye anasema ama ni mimi? Tuonane.